Nilipokuwa nafungua mafunzo yenu tarehe 1 Julai, niliwapongeza kwa kujitolea kufanya mafunzo haya. Hakika mmeonyesha uimara, ushupavu, mmeiva, mmepikika na mko tayari kulitumikia wilaya yetu na mkoa wetu. Napenda nichukue nafasi hii ya kipekee niwapongeze kwa moyo wenu wa kizalendo uliowezesha kujitolea na kuamua kushiriki mafunzo haya ya Jeshi la Akiba na hatimaye leo mnahitimu. Nasema ni moyo wa kizalendo kwa sababu kuna wenzenu vijana kama nyinyi hawajafikiria kabisa kujiunga na mafunzo haya. Badala yake wanawaza maisha ya mafanikio ya haraka na starehe inayowasukuma kujihusisha kwenye vitendo vya kihalifu kama wizi, utumiaji wa madawa ya kulevya, vitendo vingine haramu vya uvunjaji wa sheria, hata wengine kufikia hatua ya kutishia amani katika maeneo wanayoishi, vitendo ambavyo si vya kizalendo kabisa. Lakini kwenu nyinyi mmekuwa tofauti, mmeonyesha uzalendo mzuri sana kwa nchi yenu. Nawapongeza sana askari vijana wa akiba. Ndugu wahitimu, mambo mliyofundishwa yana uhusiano mkubwa na mwenendo wenu baada ya kuhitimu mafunzo hayo. Kwa mfano, nikiyataja machache, somo la kwata ni kwa ajili ya utimamu wa mwili na nidhamu, ambako kunapatikana utii, uhodari na uadilifu. Wananchi, mmeona vijana wetu wamepita kwa mwendo, mimi naita wa kimya kimya wa kunyata, wamepita kwa mwendo wa haraka. Mmeona walivyoiva. Tunasema kwamba usiwachezee hao vijana, ukienda vibaya utaumia. Nami niseme kwamba mafunzo mlioyapata yatumieni kutokana na maelekezo wa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu mlizopewa. Kwa maelezo ya mshauri pamoja na wakufunzi, sina mashaka na nidhamu yenu. Mungu aendelee kuwabariki sana. Somo la pili nilijifunza kuhusu uraia na kufanya wewe ujitambue na kujua majukumu yako kama raia mlinzi wa rasilimali za taifa na kuongezea uzalendo na kuthamini taifa lako. Ninaamini kwa vyombo vya ulinzi tulivyo navyo Kisarawe na nguvu kazi yenu na mafunzo mliyopata, ninaamini, nina uhakika Kisarawe itaendelea kuwa salama, mkoa wa Pwani utakuwa salama na mtaongeza nguvu salama kwa taifa letu. Hivyo sisi kama viongozi wenu tutajivunia uwepo wenu na kuhitimu mafunzo haya.